فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema yeye ni mwanamke ameolewa, amepata watoto alhamdulillah kwa mumewe, nao ni watoto 4, lakini katika ndoa yake hana masikilizano na mumewe. Mumewe anamsimulia, anamfukuza, hazungumzi naye ndani ya nyumba, hamuulizi kitu chochote kuhusu nyumba, hata akimuuliza kitu hamjibu, wala hawalali pamoja. Sasa anasema yeye anahesabika ni mke wa aina gani kwake? Hata akimwekea chakula anamtukana, hacheki na yeye, lakini anafikiri sana kuwa yeye ana watoto, akiondoka wanawe watakosa mama. Kwa hiyo bora astahimili kwa sababu wanawe bado wadogo. Lakini mumewe hamtaki, anamfukuza na talaka hataki kumpa, anamfukuza tu ende kwao. Anasema yeye hajaondoka bado kwa mumewe. Sasa nini afanye? Jawabu ni taksiri kubwa mno ya mume huyo asiyemjali mkewe, asiyejali maadili na haki za ndoa, na anayemudhi mkewe kwa ulimi wake kwa namna hii. Allahu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sheria ya ndoa ili kila mmoja baina ya mume na mke apate utulivu kwa mwenziwe, na amejalia msingi wa ndoa kuwa ni mapenzi na huruma. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Ar-Rum aya 21, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha, na katika ishara zake za uwezo wake na wema wake kwenu amekumbieni wake kutokana na jinsi yenu ili mpate utulivu kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo mna ishara kwa watu wanaotafakari na kuzingatia. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamuru waume kukaa na wake zao kwa wema na ihsani. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, waashiruhunna bilma'rufi, na kaeni nao kwa wema na ihsani. Aidha anasema Subhanahu wa Ta'ala, fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan, basi ni kumweka mke vizuri kwa wema au kumwacha kwa ihsani. Na kukaa na mke kwa wema ni kusema naye maneno mazuri na kumhurumia na kumtimizia haki zake za kimatumizi na kimakaazi na za kimwili kwa kadri ya uwezo bila ya kumsimbulia, pamoja na kumuondolea maudhi na anapokosea makosa madogo kumstahimilia. Haya yote ni katika haki za mke juu ya mumewe, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na wao yani wake wana haki zinazowawajibikia waume zao kama ambavyo waume zao wana haki zinazowawajibikia wao. Na Mtume wa Allah, rehma za Allah na amani zimshukie, anasema, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule ambaye ni mbora wenu kwa ahli zake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa ahli zangu. Yaani kwa kadri mtu anavyojitahidi kumtendea wema ahli yake na kumtekelezea haki zake kama inavyopasa, ndivyo fadhili yake kwa Allah inaongezeka na anakuwa mbora kuliko wengine. Kwa hiyo tunamuhusia mumewe mwanamke huyu, ikiwa hataki kumwacha mkewe, amche Mwenyezi Mungu na akae na mkewe kwa wema na amuondolee maudhi na amtimizie haki zake kama inavyopasa, wala haimjuzii Kumzuia kwa ajili ya kumtesa na kumnyanyasa mpaka ajifidie kwa kumlipa mahari aliyompa, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala ta'dhuluhunna litadhhabu biba'dhi ma ataytumuhunna illa an yatina bifahishatin mubayyina, wala msiwafunge mkawapa dhiki ili mupate kuchukua baadhi ya kile ambacho mliwapa, isipokuwa kama wao watafanya kosa baya lililokuwa wazi. Na hapa wenye ilmu wakasema fahisha mubayina, ikiwa yeye yule mke atakuwa ndiye anayemletea maudhi mumewe na ikawa hamtii amri zake. Kwa hivyo katika hali kama hii ndiyo mume anaruhusiwa kumdai mke mahari ili amwache, kwa vile yeye ndiyo hataki kukaa na mume kwa vizuri. Ama ikiwa mume ndiye ambaye hamtaki mkewe, haimjuzii kumdai kitu. Ikiwa hana haja naye, basi anatakiwa amwache kwa ihsani, na kumwacha kwa ihsani sio kwa kumfunga bila kuwa na haja naye na kumnyanyasa na kumtesa mpaka ajifidie kwa baadhi au mahari yote aliyompa. Kadhalika ihsani katika kumwacha mke ni kumwachia abaki nyumbani kwa mume bila ya kumtoa mpaka amalize eda yake na kumpa matumizi katika muda huo. Kadhalika kutomtangazia sifa mbaya kwa watu baada ya kuachana naye, bali kumtaja kwa sifa zake nzuri. Tunamnasihi mume wa mwanamke huyu amche Allah na afuate maamrisho yake na maamrisho ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam, vinginevyo itakuwa ni makosa na dhulma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema mtume wake sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha tabaraka wa ta'ala yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Allah tabaraka wa ta'ala anampuruzia dhalim, yani anampa nafasi mpaka atapokuja kumshika kwa adhabu hatamwachia. Allah atulinde na adhabu yake na atupe taufiki ya kufikia taa yake. Wallahu a'lam.